Bwana asifiwe sana. Tutaongea kwa muda mfupi sana lakini tutaomba. Haleluya. Kichwa cha neno linasema nguvu au mamlaka iliyopo katika neno la Mungu. Tunapozungumzia neno, tunamzungumzia Mungu mwenyewe. Yohana anasema, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kwa vyote ambavyo vimefanyika vilifanyika kwa hilo neno, na vilifanyika kwa ajili yake na kwa utukufu wake, lakini vilitoka katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatufundisha na kutufunulia hii siri ya nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata ukisoma kitabu cha Mwanzo katika process za uumbaji, Mungu alikuwa akitamka vinatokea. Anatamka vitu vinavaa mwili vinatokea. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anadhihirisha, anatufundisha ule uweza na nguvu iliyopo katika neno. Bwana asifiwe sana. Mamlaka hiyo ya neno ya katika uumbaji Kristo ameiachilia ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Tusome katika Mathayo mstari wa 8, Mathayo 8, kuna kitu hapa nataka tujifunze. Mathayo 8 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Mwenye maiki naomba nisaidie. Lisa, ondoka. Nataka tuone mamlaka ya neno inavyofanya kazi. Ili mamlaka ya neno ifanye kazi, inahitaji kitu kinaitwa imani. Inahitaji kitu kinaitwa imani. Neno linapokuja kwako, Mungu anapoliachilia neno ili litende kazi, kinachotakiwa kifanyike kutoka kwako ni kuliamini lile neno ambalo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Some hiyo Mathayo 8 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inaelezea habari za huyu akida. Akida huyu alipata ufunuo, alisikia, kwa sababu imani huja kwa kusikia, right? I'm sure kwamba huyu akida alisikia habari za Kristo. So alipopatwa na jambo lake, kitu cha kwanza nilipenda sana ufunuo. Alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, hutaki kuja kwenye dari ya nyumba yangu. Mimi nachotaka kutoka kwako tu useme neno. Lakini hakuishia hapo. Akasema mimi hapa ni akida, nina watu ambao ninawaamuru kwamba wewe njoo hapa, nenda pale, rudi hapa, nenda kule. Elewa vizuri kwamba ana ile mamlaka anayo ndani yake ya kuamrisha vitu vikatokea. Kwa Yesu alikuwa hahitaji yeye aje kwenye nyumba yake, ila alikuwa anataka tu aseme neno moja, kwa sababu alikuwa anaamini moyoni mwake. Kwa imani ndio ikathibitisha uponyaji wa yule mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hutaki akamwambia tu huhitaji kuja kwangu Yesu, huhitaji kuja kwangu. Kwanza nakujua ni mtu mwenye mamlaka. Ndio maana akajitolea mfano yeye kama akida mwenye mamlaka, kwamba mamlaka ulionayo Yesu hauhitaji kuja kwangu. Huhitaji kuja kwangu. Sema tu neno, litume tu neno, afu hilo neno litabadilisha maisha yangu, litaponya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia kwa habari ya nguvu iliyopo. Nimeeleza hapo awali, Mungu alipokuwa anaumba, alikuwa anaumba kwa neno lake. So ile neno linapokuja kwetu, ili udhihirisho uonekane kwetu, tunatakiwa tuamini. Sio kuamini kwa imani haba, na tuamini furi kwamba Mungu anaweza akafanya katika hiki ambacho amekisema kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa mwanzo Mungu anatuonyesha Ulimwengu wa kucreate vitu kwa maneno. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema maneno ni roho tena ni nini? Ni uzima, si ndio? Lakini haitoshi kuishia hapo, anasema tumetegwa kwa maneno ya nini? Kwa vinywa vyetu. So sisi kama wana wa ufalme hatutaki kuongea chochote, kwa sababu kila unachokinena katika ulimwengu leo kinavaa mwili. Sijui unaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So mazingira yoyote au chochote kinachokuja kwenye maisha yako ili kukurudisha nyuma, kukuvuruga na kukutoa katika mpango wa Mungu, hautaki kulalamika, hautaki kujinenea vibaya. Neno linasemaje? Cha kwanza, neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri za mazingira ya nje zinaweza kutoa tafsiri zake kuhusu wewe, lakini je, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na wewe? Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo imani inajengeka na kutengeneza vitu vya kwako. Nilikuwa natafakari kitu, hata katika mazingira ya kawaida watu wanapenda sasa kujinenea maneno mabaya kwa sababu ya hali fulani au mazingira fulani ambao wanakutana nayo kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtoto ambaye akiwa anafeli darasani ajiona kwamba yeye ni nani? Ni mkia. Kwa sababu mimi siku zote ni mkia, ni mkia kwa sababu ya mazingira. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anasema katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 15, Wakorintho wa kwanza 15:45, anasema Adamu wa kwanza alikuja kama nafsi, lakini Adamu wa pili alikuja kama kwenye roho ya kuishi. Na huyo Adamu wa pili ndio Yesu Kristo ambaye tumemwamini na kumpokea, ambaye ndio neno ndani yetu. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka na uwezo ku create vitu vyetu tunavyovitaka kupitia lile neno ambalo tumelipokea kutoka kwake. Si kwamba naelewa vizuri? Okay, niweke hivi. Neno linapokuja kwako ukaliamini na kulipokea, Roho Mtakatifu analidigest lile neno na kulizalisha. Anasema declaration words kutokea kwenye lile neno ambalo umelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema kuna nguvu katika maneno? Mungu alipokuwa anaumba alitamka vitu vikatokea kwa neno. Right? Kwa neno. Sasa huyu neno akaja kwetu, akaingia kwetu. Shughuli inakuja kumtoa huyu neno, kumdhihirisha katika nguvu zake. Inahitaji kibebeo kinaitwa imani. Inahitaji uamini ile neno Mungu alilolisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mazingira ya nje yanaweza kuzungumza kwamba wewe ni mgonjwa, kwamba wewe ndio mwisho wako umefikia hapa, mazingira ya nje. Lakini neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tufanyaje? Tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile neno mtu ambaye amelipokea sasa ndani akalidigest kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yanazaliwa maneno ya kukiri tofauti na kile ambacho kinaonekana katika mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa hapo unaingia kwenye atmosphere ya kucreate vitu vyako au kucreate vitu ambavyo unataka vitokee kutokea kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day nimeamka asubuhi, mfukoni hamna kitu, hela hamna, mke yuko pale anakutazama, nataka hela. Umeelewa vizuri? Nikampa nauli akaenda zake. Sasa nikatoka nikaenda kwenye kioo, kwa sababu ninajua neno linasemaje kuhusiana na mimi. Nikajiambia kwamba wewe Eric ni bilionea, wewe Eric ni tajiri, wewe Eric hautakwama, wewe Eric ni wa juu. Najitamkia kwenye kioo. Bwana asifiwe sana. You know what happened? Bwana asifiwe sana. Yale maneno ambayo nayasema, wewe Eric ni tajiri, wewe Eric hela unazo, unapata hela, kazi nyingi. Haikuchukua muda nikapigiwa simu, oya, nataka nitengeneze logo, shilingi ngapi? $50. Bwana asifiwe sana. Hela zikaingia, lakini ilianza kwenye kutamka maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Kristo linapokuja kwetu haliishii tu kwa wanasema hizo doctrine za kilokole, kukalili maandiko. Hapana, Neno linapokuja kwetu, Roho Mtakatifu anadigest na kuzalisha maneno ya ushindi kwetu na kukutambulisha kama wewe ni nani kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ambapo kuna ugonjwa unapatamkia kwamba mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, ninaishi. Maana aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko wa dunia hii, kwa sababu neno lile ndivyo linavyosema. Bwana asifiwe sana. Lakini haishii hapo tu. Roho Mtakatifu akawa ananiambia, unapoamini na kuomba, kinachofuata ni kuchukua hatua. Kama ni mgonjwa, umekaa huwezi kutembea, ukaliamini lile neno ambalo Mungu anasema juu ya maisha yako kwamba Yesu asante kwa kupigwa kwako mimi nimepona, na hata sasa ninakiri huo uzima, mimi ni mzima. Unatakiwa uchukue hatua ya kusimama na kwenda, yaani kufanya kitu ambacho ulikuwa ukifanya before. Si unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nisikie vizuri. Kwa mfano, unahitaji kazi, qualifications zote unazo, unaiumba ile kazi unaitaka, unaumba mazingira ambayo unayotaka ile kazi itokee, lakini haiishii hapo tu, kuna hatua inayofuata ya kupeleka simu. Sasa ile neno lidhihirike katika utimilifu wake, haishi kwenye kuamini tu, lazima uchukue hatua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Nisoma katika Zaburi ya 19 mstari wa 4, nilishangaa sana. Anazungumza kwa habari ya maneno, kwamba maneno yana uwezo wa kusambaa, maneno yanaweza kwenda yakaleta impact kwa ulimwengu. Maneno. Nikasema maneno yenye uzilisho wa nguvu ya neno la Mungu yanazaliwa ndani kutokana na ile neno ambalo umelipokea, sawa, ambao Roho Mtakatifu anagenerate hiyo nguvu ya matamshi ya udhilisho kutokea kwenye ile neno. Sasa mwandika Zaburi anasema maneno yako yakasambae. Hebu nisomee Elisa hiyo 19 uone, na tutaenda kuumba iko kitu katika ulimwengu wa roho. Hebu soma hilo andiko
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliweka.
hapo hapo mstari wa 4, rudia tena, anasema
Sauti yao imeenea duniani mote
sauti yao imeenea duniani kote.
mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Endelea. Na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Mwana wa Mungu, wewe kama mwana wa mfalme hautaki kunena chochote, hautaki kuongea chochote, kwa sababu ulimwengu ambao umeingia unamata sana na kile kitu ambacho nakiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusema kwamba kauli moja nasema Ukristo is not a religion. Ukristo ni ufalme. Na katika ufalme kuna kanuni na taratibu za huyu mwana mfalme kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni mojawapo ya kudhihirisha imani wewe kama muamini ni kulipokea ile neno na kutamka maneno, yani kwa maana kuyaumba. Kwa mfano Ezekiel 37 mstari wa 5, Ezekiel anaambiwa mifupa mikavu hii hapo, sema neno. Lisa, hebu nisomee Ezekiel 37 mstari wa 5 mpaka wa 6 juu ya mifupa mikavu.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Hapo kwanza. Mifupa mikavu haina uhai, lakini Nehemia anaambiwa sema neno. Yaani neno la Nehemia, Ezekiel ndio litasababisha ile mifupa fanyaje kuwa na uhai. Endelea mbele, anasemaje?
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi.
Na kufunika ngozi. Hapa Biblia inadhihirisha nguvu iliyopo katika maneno.
Tunayotamka katika uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokiongea, ndio Biblia inasema tumetekwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa chochote unachokitamka kwenye maisha yako, chochote unachokitamka kiwe ni positive or negative, katika ulimwengu wa roho huwa kinachukuliwa na kufanyiwa kazi. That's why tunafundishwa sana kukiri uwezo wa Mungu, kukiri mambo ya kiungu kutokea kwenye maisha yetu positively, kwa sababu kuna athari katika ulimwengu wa kiroho. Tukaumbe vitu katika ulimwengu wa roho ili upate kudhihirika. Mahali penye mifupa mikavu tukatamke uhai ikapate nyama. Mahali ambapo daktari alisema imeshindikana, kwa maneno ya kinywa chako, kwa nguvu ya neno ulilolisikia, ukaumbe kitu kipya kikatokee. Sio, unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Let me give my testimony. Huyu mke ambaye nimemuoa sasa hivi nilianza kumuumba. Vijana mnasikia vizuri? Mesha, unanisikia? Nilianza kumfinyanga Messi, wala sijakutana naye katika ulimwengu wa maneno. Oh, sorry. Nilianza kumfinyanga kwa Mungu, nataka mtu huyu, nataka mtu huyu, nataka mtu huyu, na akaja yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa it is possible ukatengeneza, kama ni mfanyabiashara, ukatengeneza ulimwengu wako. Kwa mimi nahitaji bwana wateja wa design hii. Sio, umeelewa vizuri? It is possible. Taarifa za magonjwa zimekuja kwako. It is fact, but the truth of God inasema kwamba wewe ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Yetu testimony nyingine. Kuna siku mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Apostle Lilian Ndegi alikuwa akifundisha kwa habari ya, alikuwa anaomba na kutamka matamko kwa habari ya biashara, international business. Atakuwa ameshasahau, ila mimi nakumbuka. So wakati na tafakari hili andiko, iko kitu pia kilikuja. Alikuwa anaomba kwa habari ya biashara, watu kufanya biashara za kimataifa, yaani kuto kuishia hapa hapa tu. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu. Ile neno mimi nikalipokea, nikalichukua, nikaliamini. You know what happened? Nilikuwa na PC mbovu mbovu tu ambayo nilikuwa nafanyia kazi. Ile wiki mama nilipata kazi USAID. USAID. Nilipata kazi ya kutengeneza sticker ya na kufanyia branding kwenye magodauni yao pale Ubungo external. Lakini itokea kwenye ma declaration prayers, yale matamko ambayo nilitamka, nikaunganishwa na kazi za watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia hichi mwana wa Mungu, ili tunapokwenda kuomba, wewe ndio unajua kitu gani ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka tu practice hiyo nguvu ya neno. Nguvu ya neno kwenye maisha yetu sisi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni hai na linafanya kazi pale unapoliamini na kulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo kama umekuja na unahitaji Mungu akutane na wewe, nataka nikuhakikishie Roho Mtakatifu atafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Hiyo nguvu ya neno inafanya kazi hata sasa. Inafanya kazi hata sasa. Anasema katika neno lake, ikiwa Roho wa Kristo aliyefufua Kristo katika wafu anaishi ndani yenu, ataifufua na miili yenu iliyo katika hali ya nini? Hali ya kufa. Kwa hali zote za kufa, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuuisha tena upya ikawa hai. Lakini inatokana na maneno yako wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama uko mwanamke hapa unamwamini Mungu kwa habari ya uzao, kwa habari ya watoto, nataka to practice hiyo nguvu ya neno. To practice hiyo nguvu ya neno. You trust in God for babies.
You trusting God for babies. Unamwamini Mungu kwa uzao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika tumbo lako hapo ulipo. You trusting God for babies. Father, in the name of Jesus. Asante Mungu kwa ajili ya uumbaji wa iko kizazi. Neno lako ni amini na kweli. Na umesema katika Isaya, halirudi bure, uyakamilisha yote uliyonena. Katika jina la Yesu. Ninaomba upya iko kizazi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba upya hilo tumbo la uzazi likapokee watoto. Likapokee watoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kizazi kipya ndani ya tumbo lako. Watoto wengi, watoto wengi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya uhai ndani ya hilo tumbo. Asante kwa ajili ya uhai ndani ya hilo tumbo. Katika jina la Yesu. Kuna kitu Roho Mtakatifu amefanya kwenye maisha yetu.